Habari yako mtazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa, ninakukaribisha katika mada zetu mbalimbali tunazozungumzia hapa katika chaneli yetu hii. Na katika siku ya leo mtazamaji wangu, nimekuandalia matibabu makubwa ya aina mbili. Tibabu la kwanza ni tibabu la harufu mbaya katika sehemu za siri za wanawake, na hapa tutaangalia harufu mbaya, matibabu yake, lakini vile vile tutaangalia matibabu ya mtu ambaye anakuwa vile vile anatokwa na majimaji sehemu za siri, majimaji yenye harufu na ambayo hayana harufu. Baada ya hapo tutakwenda kuangalia matibabu ya fangasi sehemu za siri, na hapa nitagusia jinsia zote mbili. Tutaangalia matibabu ya fangasi sehemu za siri kwa wanawake, lakini vile vile tutaangalia matibabu ya fangasi sehemu za siri kwa wanamume. Na hapo tutakuwa tumemaliza mada yetu ya siku yetu hii ya leo. Kwa kwanza tu mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, tukianza na mada ya kwanza ambayo ni tatizo la harufu mbaya sehemu za siri kwa wanawake. Hili limekuwa ni tatizo common sana katika jamii yetu. Watu wengi wamekuwa wakikumbana na kadhia hii ambayo inawafanya vile vile washindwe hata kuenjoy ile tendo kipindi wanapokutana na wenzi wao. Hii inakuwa inasababisha hata performance ya mwanamume vile vile ikashuka kutokana na kadhia ile ya harufu. Mtazamaji wangu, ili kuweza kutibu tatizo hili ni njia nyepesi sana na vitu vinavyohitajika ni vichache sana, na tiba hii unaweza ukatumia kwa muda mfupi ikakusaidia. Unatakiwa uwe na vitu viwili tu mtazamaji wangu. Kitu cha kwanza unatakiwa upate embe, na hapa linatakiwa embe liwe aidha liwe bichi au liwe limeiva, lakini linatakiwa cha msingi liwe limekomaa. Hicho kitu cha kwanza. Na kitu cha pili utatakiwa kupata maziwa freshi ya ng'ombe, au ukipata maziwa ya mbuzi au ya ngamia vile vile inafaa. Kwa hiyo hivyo ndo vitu viwili tutakavyovitumia katika tibabu letu hili la leo. Mtazamaji wangu, utakachotakiwa kukifanya sasa ili kutengeneza dawa yako, kitu cha kwanza utachukua maziwa freshi, utayagandisha. Utayagandisha na utayafanya yaweze kuganda. Na baada ya kuganda sasa tutakwenda kuangalia hatua inayofuata tunatengeneza vipi. Nataka nikusisitize kitu kimoja, kwa maana watu wengine watapenda kuchukua maziwa ambayo tayari yanauzwa dukani ambayo ni maziwa mgando. Haifai kuchukua maziwa mgando ya dukani, unatakiwa uchukue maziwa fresh halisi ya ng'ombe ambayo wewe mwenyewe utatakiwa kugandisha. Sasa baada ya kuwa umepata mgando wako wa maziwa, basi utachukua embe, na katika embe tutachukua kitu kimoja tu. Katika hilo embe tutachukua kokwa, kile kiini cha ndani au ile mbegu ya ndani nyeupe ya mbegu ya embe ndio tutakayoichukua. Sasa utaichukua ile mbegu ya ndani ya embe ambayo ipo ndani ya kokwa la embe, basi utaichukua ile na utaiponda ponda. Au la umeshindwa kuponda ponda, basi utaingiza katika blender na utaisaga. Wakati unaisaga inapendeza zaidi ukaweka maji kidogo sana, labda ukaweka maji kijiko kimoja tu kinatosha. Kwa hiyo au vijiko viwili vidogo vya chakula, ukaweka maji vijiko viwili vidogo vya chakula ukaisaga. Baada ya hapo utakamua, utapata tui lililotokana na hiyo mbegu ya embe. Alafu sasa utachukua vijiko viwili vya tui ile ya embe, utachanganya na vijiko viwili vya maziwa mgando ambayo yale umeyagandisha mwenyewe nyumbani kwako. Ukishachukua vitu hivyo viwili utavichanganya vizuri. Baada ya kuvichanganya vizuri, hakikisha vimechanganyika ipasavyo. Sasa twende tukaangalie ni jinsi gani ambavyo wewe utakavyotakiwa kutibu. Utakachotakiwa kutibu mtazamaji wangu, utatakiwa kuwa unachukua mchanganyiko huo unapaka sehemu ya ndani ya uke na sehemu ya nje vile vile utakuwa unapaka katika lile eneo. Utakuwa unapaka mara mbili kwa siku, ukiweza mara tatu itakuwa vizuri zaidi. La vile vile inapendeza zaidi ukapaka, inapendeza zaidi wakati wa usiku. Unapopaka wakati wa usiku, basi ule uwe ni usiku ule ambapo sasa unataka kuelekea kulala. Kwa hiyo inatakiwa ufanye njia hii itakusaidia wewe Kuondoa maji yenye harufu mbaya. Na hapa mtazamaji wangu, hata kwa wale ambao wanakuwa na majimaji ambayo yanakuwa hayana harufu mbaya, lakini wanakuwa ni wenye kutoka na majimaji ambayo yanakuwa yanakero. Wengine hutoka na majimaji ya njano, wengine vile vile wanakuwa wanatoka na majimaji ambayo yanakuwa ni rangi ya maziwa. Kwa hiyo wote hawa wakitumia dawa hii, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wataweza kupona. Lakini ukumbuke kwamba mtazamaji wangu, tatizo hili linaweza kawa pia linasababishwa na maradhi kama PID, lakini vile vile na maradhi kama ya fangasi. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba nitazungumzia matibabu ya aina mbili ili kusudi kwamba endapo kwamba maradhi yako yanaweza kawa yanasababishwa pia na fangasi, basi unaweza ukaitibu fangasi hiyo. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri mtu anayetumia dozi hii ya awali ya kukata harufu katika sehemu hizo za siri, vile vile atumie tiba ya fangasi sehemu za siri, itakuwa ni bora kwake. Sasa kama jinsi nilivyoahidi mtazamaji wangu, hiyo ni kipengele cha kwanza ambacho tayari nimekwisha kimaliza. Tunakwenda kuangalia katika kipengele cha pili ambacho tunakwenda kuangalia matibabu ya fangasi sehemu za siri. Kama nilivyosema hapo awali, nilisema kwamba nitazungumzia katika swala hili la fangasi, nitagusia jinsia zote mbili ambao tutaangalia wanamume, lakini vile vile tutaangalia wanawake. Kwa sasa nianze na fangasi kwa wanawake. Sasa mtazamaji wangu, ili uweze kutibu fangasi vizuri kwa mwanamke, hapo awali nilitoa video ambayo ilikuwa inaelezea matibabu kwa kutumia kitu kinachoitwa mdarasini pamoja na asali na pamoja na limao. Kwa hiyo vitu hivyo vitatu tulionyesha ni jinsi gani ambavyo mtu anaweza akatengeneza akaweza kujitibia tatizo la fangasi sehemu za siri. Lakini katika siku ya leo mtazamaji wangu, nitakileta kitu tofauti kabisa na hicho ambacho nilichokieleza katika video hiyo iliyopita. Sasa katika siku ya leo mtazamaji wangu, mtu anatakiwa apate takribani kama vitu vitatu au viwili vya msingi. Kitu cha kwanza mtazamaji wangu, unatakiwa upate kitunguu swaumu. Hicho ni kitu cha kwanza cha msingi. Lakini kitu cha pili utatakiwa kupata majani ya mpela, lakini vile vile upate na mzizi wa mpela. Kwa hiyo ni mambo matatu tu. La kwanza tunarudia tena ni kitunguu swaumu, cha pili ni majani ya mpela na cha tatu ni mizizi ya mpela. Sasa unatibu vipi sasa maradhi haya fangasi sehemu za siri kwa wanawake kwa kutumia vitu hivi vitatu? Unakachotakiwa kukifanya mtazamaji wangu, utachukua mizizi ya majani na mizizi ya mpela pamoja na majani ya mpela, utavichanganya pamoja, na baada ya hapo utachemsha. Ukishachemsha mtazamaji wangu, utakuwa unatumia kikombe kimoja kutwa mara tatu, na utafanya hivi kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14, au utatumia hivi mpaka pale utakapoona sasa hali yako imekaa vizuri kabisa. Sasa wakati unakuwa unatumia kunywa dawa hii ambayo nimesema, ambayo nimeieleza hapa, vile vile wakati unakunywa dawa hiyo ambayo umeichemsha, hakikisha unakuwa unabakiza dawa nyingine kidogo ambayo hiyo utakuwa unatumia kujichamba katika sehemu zako hizo za siri. Kwa hiyo kwa yule ambaye mtu anakuwa anatumia dozi ya kwanza ambayo ya kukata harufu katika sehemu za siri, basi kabla ya kutumia dawa hii anakwenda chooni kwa ajili ya kujisafisha, anatumia maji ambayo yanakuwa yana uvuguvugu ya dawa ya majani ya mpela pamoja na mizizi ya mpera. Kwa hiyo unachukua maji yale unakwenda kujichambia huko sehemu zako, na baada ya hapo sasa pakikauka vizuri ndio unachukua dawa yako ile ya tuliyotengeneza kwa kutumia embe pamoja na maziwa mgando, unakuwa unaweka huko. Huyo ni kwa yule mtu ambaye anakuwa na matatizo ya harufu mbaya sehemu za siri au kutoka maji sehemu za siri. Lakini yule ambaye anakuwa ni fangasi peke yake, basi anakuwa anatumia kwa design hiyo. Lakini vile vile wakati anatumia dawa hiyo ambayo amechemsha, vile vile anatakiwa kuwa anatumia kitunguu swaumu, na hii atakuwa anatumia punje 5 au tembe 5 za kitunguu swaumu mara 3 kwa siku. Kwa hiyo atakuwa anakunywa asubuhi, mchana na usiku. Lakini vile vile inapendeza sana, inapendeza sana sana mtu huyu kama atakuwa anatumia kunywea maziwa, na maziwa hapa anatakiwa atumie maziwa fresh, lakini kama atakosa basi anaweza kutumia kunywea maji peke yake, vile vile haina tatizo. Kwa hiyo utakuwa unatumia hivi mara 3 kwa siku, na utatumia kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14, au la tatizo lako ni la muda mrefu, basi utatumia mpaka pale utakapoona hali yako imekaa vizuri. Hii ni kwa wanawake katika suala la fangasi sehemu za siri. Lakini tunapokwenda kwa wanamume inakuwa ni tofauti kidogo, na hapa mimi nitaweza kuzungumzia dawa kama moja au mbili, na nyingine tutazungumza katika video zinazofuata, maana dawa za kutibu fangasi sehemu za siri zipo nyingi. Lakini kabla sijaenda kuzungumzia hiyo fangasi, dawa ya fangasi sehemu za siri kwa wanamume, ninawakumbusha pia muangalie video ambayo nimeweza kueleza sababu zinazosababisha fangasi kuweza kujirudia sehemu za siri. Kwa hiyo watu waziepuke, ili atakapotumia dozi hii basi iweze kukusaidia uwe umepona moja kwa moja. Kwa wanamume, mtazamaji wangu, anatakiwa awe na vitu vichache. Kwa hiyo hapa nitaanza na dawa ya kwanza ambayo mwanamume anaweza akatafuta dawa inayoitwa, anaenda duka la dawa za asili, anaulizia dawa inayofahamika kama kiberiti upele. Kwa hiyo atatafuta dawa inayofahamika kama kiberiti upele, ni unga unga wa kijani. Kwa bahati mbaya katika video hii sijaweza kuonesha, lakini ukienda katika duka la dawa za asili utaweza kupata. Sasa kitu cha pili utatakiwa uandae asali ambayo itakuwa ni asali halisi kabisa ya nyuki, ambayo itakuwa ni asali halisi. Kwa hiyo utachukua hii asali utachanganya pamoja na kiberiti upele, na baada ya kuchanganya vitu hivi viwili, mtazamaji wangu, utakuwa we mwanaume utakuwa unapaka katika sehemu zako hizo za siri ambazo zinazokuwa zimeathirika na fangasi. Na baada ya hapo unatakiwa vile vile uwe unatumia kitu kinachofahamika kama kitunguu swaumu, kama jinsi ambavyo nilivyoeleza kwa wanawake anatakiwa kuwa anatumia zile tembe za kitunguu swaumu. Kwa hiyo na wewe utakuwa unafanya hivyo hivyo, unatumia tembe 5 asubuhi, tembe 5 mchana na tembe 5 usiku. Kwa hiyo utafanya hivi kwa muda wa wiki moja mpaka siku 21, basi tatizo hilo litakuwa limetoka kabisa na utaweza kupona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Dawa nyingine mtazamaji, tutazizungumza vizuri katika video inayofuata na tutaeleza kwa mapana zaidi tiba mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine itaweza kukurahisishia wewe kuchagua ni tiba gani ambayo inaweza kwako ikawa ni rahisi na mtu akaweza kutumia ikamsaidia. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanatumia dawa nyingine ambazo ni za kizungu ambazo ni rahisi sana mtu anaweza akaipata katika mazingira yake ya kawaida, ambao dawa hiyo mtazamaji wangu inafahamika kama multivitamin. Multivitamin kwa wanamume inawasaidia sana. Multivitamin ni vidonge ambavyo huwa vinasaidia katika kuongeza vitamin, lakini vile vile mtu anapokuwa anatumia vidonge hivi basi vinaweza vikamsaidia fangasi zile zikatoka ndani ya muda mfupi. Na hizi multivitamin zipo za aina nyingi mtazamaji wangu, lakini mimi nayoikusudia ni ile ambayo inakuwa na rangi ya pinki. Kwa hiyo ukitumia multivitamin yenye rangi ya pinki utaweza kuona maajabu ndani ya siku 3 mpaka siku 7 hivi. Kwa wewe mwanamume utaweza kuona fangasi zako zinaweza zikawa zimekwisha kabisa, lakini inakuwa vizuri pale utakapomaliza dozi, itakuwa ni vyema zaidi. Kwa hiyo hayo ni mambo machache ya kuzingatia mtazamaji wangu, na kukumbusha tena, hakikisha unakwenda kuangalia video ambayo inaeleza namna ambavyo wewe itaweza kukusaidia utakapopona fangasi, basi zisiweze kukurudia tena. Kufikia hapo mtazamaji wangu, Sina cha ziada, ninakukumbusha tu wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe, lakini vile vile hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunazoziweka katika channel yetu hii pendwa ya Perfect Treatment TV, na kutakia siku njema.